Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bongo Touch pamoja na Mwendo Kasi hapa mbele yako unamuona H Baba hapa tukiwa maeneo ya Verde kwa ajili ya kwenda kwenye yachi, na tunafahamu tuko Zanzibar kwa ajili ya full moon party ya Diamond Platnumz. H Baba, inakuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona unazidi kunawili.
Huku nang'aa na waka. Huku kiukweli namshukuru Mungu, alhamdulillah. Asiyeshukuru kafiri. Mimi nasema alhamdulillah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Diamond Platnumz na nashukuru pia mashabiki wa WCB. H Baba sasa hivi sijui utamng'oa na nini. Yaani sing'oleki wala sitoki, ndo nimefika kwa mdogo wangu Nasibu Abdul Diamond.
Saizi nasikia unaulazimisha ukaka.
Yani sio kulazimisha, na force na kulazimisha ndani. Yani mimi ndio kaka yake na Nasibu. Achana wale machao, wale weka pembeni, wale machao watapambana. Achana na kusema yeye, mimi nimesema ndo kaka yake. Na sasa hivi huwezi kumuona Diamond bila kuniona mimi. Echi baba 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 baba, Echi Dangote.
Hatujamuona Mwijaku bwana hapa.
Mwijaku hawezi kuja huku kwa sababu nilikata jina lake, nimemkata. Nimemkata na nimekata jina lake. Huku hawezi kuja, hata ambia nilimkata jina lake. Morogoro alilazimisha sana Morogoro. Kaja watu wameambiwa waje saa 11, yeye kaja kuanzia saa 5 usiku. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11 ndio watu wanafika, wanamkuta yeye kasinzia pale. Pole sana ndugu yangu Mwijaku, ndio kazi. Lakini nishakwambia kule piga kelele, mshahara huku kwa Diamond Platnumz. Kule wewe piga kelele, pili kama kaida yako tuletee siri tu za kule. Kwa hiyo tuletee hivyo hivyo. Hivyo kama anavyomwagiana maji sasa hivi. Kwa nini asilete wakati mshahara sasa ndio anapokea huko? Mshahara anapokea huko, anakwepa nini? Unajua watu wakikosa kazi za kufanya wataanza kumwagiana maji. Birthday zishaisha jamani. Birthday hakuna, hamna mambo ya kumwagiana maji. Unamwagia maji nini?
Ngoma kali wanasema lile.
Ndugu, loa, kila mtu analoesha analoa. Ila huwezi kujilowesha wewe, lazima uloweshwe.
Lazima watu wakuroeshe.
Lazima uloweshwe. Sasa unataka kumlowesha nani? Unataka kuloweshwa?
Sawa. H Baba bwana, kauli yako moja ulisema tukiwa I think ilikuwa ni Morogoro. Ulisema kwamba bwana, mimi namshukuru sana Diamond Platnumz, bila Diamond Platnumz mimi shavu lisingekuwepo, ndevu hizi zilikuwa hazinawili na vitu kama vile, kule nilikuwa natapikwa sijui na vitu kama hivyo. Kauli hii bana, mashabiki wamechukulia negative sana. Kwa upande wako unaweza ukaiwekaje sawa?
Kule nilikuwa nimetapikwa. Huku sasa hivi niko sehemu sahihi kabisa kwa Bwana Simba Diamond Lion. Kiukweli hata wewe mwenyewe ukiniona kuna utofauti mkubwa sana. Nilisema hivi, wa kwanza namshukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pili namshukuru Diamond Platnumz Simba
Yes, no doubt. Diamond Platnumz, I see you, I got you.
kabisa uchebe.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba lazima unaposhukuru hata Allah anakuzidishia. Kushukuru ni kuzuri. Mimi namshukuru Diamond na nashukuru mashabiki wa WCB na washukuru sana. Sasa mtu anayechukia muulize, wakati niko kule alinisaidia nini? Unajua, usiseme kumchukia mtu bila sababu. Mimi kwa Diamond nafaidika. Kwa Diamond mimi napata. Kwa Diamond mimi nimepewa barozi, nimepata fedha nyingi. Nimelipwa fedha zaidi ya Mwijaku mara 5 ya Mwijaku. Piga mahesabu, na nalipwa kila show fedha nyingi na nalala hoteli nzuri. Hapa tuko hapa Cape Verde, zaidi ya watu 300 tuko hapa. Ni msanii gani anaweza kufanya hivyo? Kama sio Diamond Platnumz.
Harmonize pia waga anakuja.
Mimi huyu msanii kiukweli nataka niseme kitu kimoja, hawezi kufanya hivi. Huyo ulimtaja hawezi kufanya kitu kama hiki. Atakuja yeye peke yake, wengine watatafutiwa guest house. Huo ndio ukweli. Haya maisha ni kuheshimu kila mtu. Usimdharau mtu kwenye haya maisha. Ukipata na wenzio apate. Usitake kupata peke yako. Usitake kula peke yako. Kula na wenzio wale, sio ule peke yako. Ukitaka kujua hilo niangalie mimi H Baba, niko na Diamond na muda mchache. Niangalie nilivyo. Nimetakata kiafya, niko vizuri, namshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Diamond kiukweli kabisa. Na mdogo wetu angejifunza kupitia Diamond anavyoishi na wasanii wake, kwa sababu the way anavyoishi kule, wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Huo ndio ukweli. Kiuhalisia wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Anatakiwa apambane, apigane, afanye vyovyote, agawane na wale. Kinachopatikana usile peke yako. Hasa unataka hela zikija zote ule peke yako wewe, wewe ndio unaonekana ndio na maisha mazuri. Maisha mazuri baba yanaonekana kwa watu wa pembeni, sio wewe. Ukimwona H Baba Ukimwona H Baba unajua kabisa hivi, H Baba kapendeza, lakini kupitia Wasafi Diamond Platnumz Simba, kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Sasa wewe msanii ukipata hela unakula peke yako, ukipata fedha unakula peke yako, ukipata chochote unakula peke yako. Hao uliofanya nao kazi wanakula nini? Hao waliokuzunguka uliowasainisha wanakula nini? Usiwafanye watu wanakuwa kama ombaomba. Kiukweli kabisa, mfanye msanii enjoy maisha yake, mfanye msanii awe maisha yake pia. Fedha atakayoipata na yeye ataweza kufanya jambo lolote la kumsaidia yeye. Sasa msanii wako umempa gari, gari inasoma kampuni, unategemea nini? Akipata shida aenda kuomba msaada, ataliweka gari wapi bondi ili apate fedha? Si vyema. Kama msanii ni msanii wako, umemsainisha mkataba msanii wako na anaingiza fedha kupitia platform zote za mziki, mpatie gari, mpe na kadi, mpe na jina lake. Ndio maisha halisi. Wewe unasema ulikotoka ulikuwa unanyonywa, umeonewa, ukalia na kulia. Sasa na hawa ulionao basi waonyeshe maisha mazuri, tuonyeshe wanaishi manyumba gani. Nikuulize wewe, unajua wasanii wake wanapoishi? Kwa nini sasa usijue? Zuchu ujue anapokaa? Mbosso? Kwa nini wa kwake nyinyi hamjui? Jiulizeni nyinyi, amka wewe.
Sawa, Heche, lakini tamko la kwanza la msanii Harmonize alisema kwamba atampeleka Anjela na ulikuwepo kule lakini.
La kumpeleka Anjela India. Kiukweli hilo alitamka, cha kufanya atekeleze. Anjela anatakiwa akatibiwe. Ahadi ni deni. Kama ulisema utampeleka Anjela India, naomba umpeleke Anjela India. Diamond aisha kumpeleka Hawa India kutibiwa. Na wewe mpeleke Anjela. Anjela ni mwanadada mrembo. Mimi namkubali, anaimba vizuri. Sasa kasoro yake ni ndogo ambayo wewe ulisema utalitatua hilo tatizo. Kaishaimba, kaingiza fedha, kaingiza mihera. Mpeleke. Sasa kama hela zimeingia umezila peke yako wewe, sio vizuri. Na sio kila mtu kwako awe adui. Na si kila mtu kwako umtengeneze kuwa kama mpumbavu ama mpuuzi. Hapana, ishi kwa kumheshimu mtu ambaye kakuzunguka. Umeona, sababu heshima ni watu. Heshima ni watu waliokuzunguka. Sasa Anjela ni mwanadada ambaye umemsainisha mwenyewe, hukulazimishwa. India ni pale tu, mpeleke sababu kaingiza fedha nyingi, mpeleke India. Ahadi ni deni, aliahidi mwenyewe. Mimi naomba mdogo wangu mpeleke mdogo wetu mwingine anaitwa Anjela kule. Kama imeshindikana sema watu waongee na Diamond Platnumz Simba ajue anamsaidiaje. Lakini usiseme unaweza kumsaidia mtu na kati unakula bata peke yako na mtu wako, alafu wasanii wako hali tete. Tusiishi hivyo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siongei kwa kumchukia, siongei kwa sababu labda kule sipo, naongea kwa sababu ya maisha ya watu wengine waliobakia. Na madogo wengi pale wanataka kuondoka. Ndio nikwambie, wanashindwa tu, wanaondokaje sababu ya mkataba. Wengi wanataka kuondoka. Hebu angalia maisha ya Country Boy sasa hivi. Mwangalie Country Boy. Country Boy kanunua nyumba Mbezi. Juzi tukanunua nyumba Mbezi. Country Boy kafungua ofisi kubwa. Country Boy ana rebo kubwa, anamiliki wasanii. Country Boy kaagiza gari ya kifahari ndio inakuja sasa hivi. Sasa pale alikuwa anafanya nini? Kama sio kunyonywa.
Okay, sawa. Heche, saizi umehamia Dar kabisa rasmi ha?
Naishi Mwanza. Naishi Mwanza nakaa Dar. Nilivyokuja Dar, Diamond akanambia unatakaje? Nikamwambia mimi mdogo wangu kufanya hapa. Nikisema Dar nianze kupambana mwisho hapana. Cha kufanya ni kitu kimoja, mimi nataka ninunue nyumba. Akanambia basi kupitia Wasafi Bet kuna fedha ambazo tutakupa afuta kuongezea fedha yangu mimi nyingine na wewe utajiongeza ununue nyumba. Diamond hataki watu wahangaike hangaike. Kiukweli. Kwa nasubiri hapa tukirudi mimi ndo nachelewesha sababu mimi kuna fedha ambazo ndo nimeahidi. Kwa mimi ndo nachelewesha. Nataka nikikamilisha niende nichukue mzigo nikanunue nyumba. Diamond ndiye anataka hivyo. Anataka maendeleo, hataki mtu anyanyasike aonewe, hataki. Ndio maana hata uliona Rayvanny katoka, lakini juzi umemwona Rayvanny yuko na Bwana Simba wako studio. Ujiulize. Hukufikiria? Rayvanny ni msanii ambaye anakumbuka fadhila, anajua Diamond kamtoa wapi. Hata kuondoka kwa ubaya. Kuna watu tu wanachonganisha hapa, wanapiganisha nyaya, uongo uongo mwingi. Sasa ule uongo ndio watu hawataki sasa hivi. Kwa Simba nimemuona na Rayvanny nimemuona wako studio. Dully umemuona kaka yetu yule yule brother. Mambo ni mazuri. Sasa kwa nini unataka kuwa wewe tu? Kwa nini msanii unataka kuwa wewe tu?
Sawa. Nazungumza hivyo bana, nimekumbuka.
Watu walikuwa wanamuhusisha Marioo na Aslay kusainiwa pale, lakini baada ya kuhusishwa kukawa kuna swali moja tu wanajiuliza watu kwamba Aslay au Marioo kama anataka kusainiwa pale ajiulize WCB, wajiulize kwa nini Rayvanny na Harmonize wameondoka, means kwamba kuna unyonyaji.
Hapana, si kuondoka. Unajua huku WCB ukishakuzwa, ukishakuwa mkubwa, unaruhusiwa kwenda kufanya shughuli zako, lakini ufuate utaratibu. Huku ukishakuwa mkubwa, kwa mfano wewe nikuulize sasa hivi, Rayvanny ni msanii mdogo? Wewe unafikiri kwa show moja nje ya Tanzania alipwa shilingi ngapi? Ubarozi ukimfuata kama Rayvanny analipwa shilingi ngapi? Yaani ubarozi tu kumpa Rayvanny sio chini ya milioni 600. Unalijua hilo? Kwa sababu kablandiwa, watu wamepambana, wameweka fedha, ndo kawa. Sasa kuna mtu akiona msanii anataka kuwa mkubwa anamshusha tena. Yaani akiona tu msanii anakuja vizuri anataka kuwa mkubwa anamshusha. Diamond afanye hivyo, anakupandisha mpaka mwisho. Ndio maana umeona BT mtu anachukua kama sasa Rayvanny. Kilo safi. Anafanya kazi remix na Maruma, msanii mkubwa, hana shida Nasibu, anamwambia twende, mimi nataka uende, sio stop, nataka uende. Lakini yule ndugu yenu akiona msanii anataka kuja kuwa mkubwa anamzuia. Kama unakumbuka kulikuwa kuna penzi jipya linakuja la Miriam Odemba na Ibra. Aliyelistopisha nani?
Miriam Odemba.
Aliyelisawazisha nani? Miriam na Ibra walikuwa wanakuja vizuri. Kuna mtu akapiga nyaya pale katikati, cha wivu wa nini ndugu? Wewe una mahusiano yako, mwache na bwana mdogo aendelee na maisha yake.
Ile trend imesitishwa.
Kwani Miriam Odemba aliandika nini? Wewe umesahau alichoandika?
Nimekumbuka.
Aliandika ni ukweli mtupu. Usiingilie mapenzi ya watu, hata wewe kwako hawayaingilii, wamekuacha. Si mliachana kwa vita, tena polisi na mahakamani pia. Mmerudiana wenyewe, nani kawaingilia? Na mkiachana tena sasa hivi msiende polisi wala msitusumbue tena, muachane wenyewe kimya kimya, msisumbue tena. Mnasumbua jeshi la polisi linaacha kuhudumia wananchi kwa sababu yenu nyinyi kukimbizana kimbizana huku, kumbe na kati bado mnapendana. Msituektie. Kwa hiyo fanyeni ya kwenu, acheni wengine wafanye ya kwao. Mapenzi ya mtu mwingine usiingilie, acha watu wawe huru. Kwa hiyo yule alivyoona Ibra anakuja vizuri na Odemba akaliingilia lile. Ya nini? Kwa hiyo fanya yako, acha na wengine wafanye ya kwao. Usipigishe shoti kwenye mahusiano ya watu wengine. Usipigishe shoti kwenye mahusiano ya watu wengine, waache. Hicho ndo mimi sitaki kabisa. Umeona leo tuko Zanzibar.
Kwa Zanzibar.
Kuna ahadi aliwahi kutoa atafanya kazi na wasanii wa Zanzibar. Hiyo kazi umeiona? Ushawahi kuisikia?
Anjela na AT.
Anjela Naiti alisema yeye anakusanya wasanii wa Zanzibar wote anaimba nao ngoma moja. Hiyo ngoma imetoka. Bado mimi namshauri mdogo wangu, ukitoa ahadi timiza. Ukitoa ahadi timiza, na ukitoa ahadi ya kuhusu nchi. Kama Tanzania ni nchi ambayo unajua kabisa mimi ni Mtanzania na nawaahidi wa Tanzania, Wazanzibari ni ndugu zetu. Umetoa ahadi mwenyewe. Timiza. Iko wapi ahadi? AT namuona da kule. Alileta mpaka ngoma pale kipindi nipo. Hakuwahi kurekodi yeye hata siku moja. Eti kasha rekodi aje rekodi. Usiishi hivyo. Yaani usifanye hivyo. Ishi na watu kwenye upendo. Usiwektie watu una roho nzuri. Usiwektie watu kwamba wewe tuko pamoja. Usiwektie watu kama wewe ni mtu fulani hivi wa kuonewa, ulionewa, hukuonewa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe nikuulize. Mimi ndo niliyesema mdogo wangu anaonewa. Mimi ndo niliyesema. Hakuna Mtanzania yote aliyeibuka na kusema anaonewa, ni mimi. Leo nakwambia kitu kimoja. Nilifuatilia vitu vingi nikagundua tunamsingizia Diamond vitu vingi. Sio kwa sababu mimi ni balozi wa Safbet. Hapana, nimechunguza na wewe nikikuuliza swali hutanijibu. Unakumbuka alisema kuna nyumba aliuza mbili ili alipe deni. Aliyenunua nyumba nani? Unamjua? Kuna mtu anaweza kununua nyumba star yote asizungumze? Haya, niambie wewe nyumba zilikuwa? Huna jibu. Kuweni makini na hivi vitu.
Nyumba
Zile shoti zile, mtu alipiga shoti tu. Jamani, Nasibu mwacheni tu. Nasibu ana roho ya kipekee.
si maneno yako
Na kwa mimi nakuweza kuwa Nasibu ana roho ya kipekee sana. Yeye ajifunze tu kupitia Nasibu, hata kama anataka kuishi na watu, aishi na watu kupitia Nasibu. Kiukweli kabisa mimi nataka nikwambie, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasibu ni mtu mwenye roho moja tofauti kabisa. Na mtu asiye kukudanganya hata siku moja. Roho yako ndio maisha yako. Ukiona wewe umesimama hivi, watu waliokuzunguka wana maisha mabovu, ujue wewe una roho mbaya. Na kuwapia wallahi wa bilahi, ukiona msanii yoyote kasimama, waliomzunguka wana maisha mabovu, ujue huyo msanii ana roho mbaya, ni selfish. Alafu kwa watu wanajionyesha ni mtu safi. Hivi wewe mimi kama H Baba Mimi unaweza kunipigisha shoti? Mimi nikuulize, tuweza tukanipigisha shoti? Sasa leo mimi balozi wa Safbet, balozi wa Seven Hills, kinywaji kipya hicho na cha Simba hicho, nakupa mimi Seven Hills, hicho kinywaji kipya cha moto hatari.
Hicho ni cha Simba
Balozi huyo H Baba tena naenda kwa balozi to Chicago. Angalia hilo. H Baba tena kwa balozi wa kampuni. Kuna kampuni kama 6 7. Hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kule wakati nipo aniambie nilikuwa balozi wa wapi?
wa Konde Gang.
Yeye ndiye alikuwa balozi na balozi zote zishaondoka. Aliyemsababishia balozi ziondoke ndo wamerudiana. Wamerudiana kwa sababu kuna fedha zilikuwa zinaingia za mziki wa wasanii wake wote. Zile fedha zikaingia. Ndo penzi moto moto likarudi. Subiri fedha ziishe.
Tumalize basi H Baba,
So mkipendana kwa sababu ya fedha, shughuli utaiona.
tunaenda
Hakuna msamaha hata siku moja wa kuomba msamaha kwa njia ya gari. Huo ni udhaifu. Baba yako kamuulize, aliwahi kuomba msamaha kwa mama yako kwa njia ya usafiri? Tujifunze vitu, tusiakti. Sio picha ya Kihindi, mzeendi, kila mtu atakimbia. Ndio mtajua siri gari ilikuwa la nani, ilikuwaje, kwa nini waliigiza, ilikuwa ile ni tamthilia, ile haijaishi.
ni movie.
Ile ni movie ile.
Ndio kwanza imeanza.
Ndio kwanza imeanza. Lakini mimi nataka tumwambie tu mdogo wangu ajitahidi sana kumpeleka Anjela India. Anjela anatakiwa apelekwe India kiukweli kabisa, anatakiwa ampeleke. Kwa sababu alitoa ahadi na ahadi ni deni na anatakiwa atimize. Mimi ya kwangu shasamehe.
Ushasamea. Sasa tunakula ubalozi.
Mimi nipo nakula ubarozi wangu wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Na sasa hivi kama unavyoona hapa ni Cape Verde. Watu zaidi ya 300 wanalala hapa. Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Umeona maboti hapa mangapi? Boti zaidi ya 30. Diamond kachukua boti zote hapa, watu wakaenjoy. Sasa wewe ni nani unaita kushindana na Simba kwenye lipi? Kwanza nikuulize, unashindana naye kwenye nini? Helicopter ishatua ujue. Private jet ipo tayari. Rolls Royce ipo. Magari yote ya kifahari anayo yeye. Sasa unataka kushindana nini? Radio anayo. Wewe unashindana naye nini? Wewe una radio?
Wanasema
Wewe una radio? Wewe una radio?
kaingia
Rolls Royce ni sawa na maisha yake yote jumlisha na mali alizonazo zote hazijafikia thamani ya Rolls Royce. Gari moja tu ya Simba, Dangote Platinum. Leo tu hapa tunataka nikwambie kabla sijavuka aliniita. Wewe na kwanza kipindi naongea na Mama Dangote. Mama Dangote kashanisamehe. Kaambia baba mwanangu ulipotea. Kweli nilipotea. Nikamwambia mama nilikuwa nimerogwa. Sio mimi. Nilifanywa timing, nilirogwa sio mimi.
walikupiga kitu kizito.
Nilipigwa kitu kabisa. Yaani kiukweli mimi sasa hivi niko huru na namshukuru Mama Dangote, mama yangu kweli kwa kunisamehe. Mama tuko pamoja. Nakupenda sana mama yangu, Uncle Shamte. Nawapendeni sana kwa kweli. Unajua kumsamehe mtu ni jambo gumu sana. Lakini wazazi wakifungua moyo kukusamehe ni heri na baraka tele. Kiukweli mimi nafurahi.
Sawa, hichi wakati tunaona muda na wenyewe unatuacha. Ulitugusia hapo kuhusiana na nyumba ambayo unataka kununua. So umesha plani kwamba utanunua wapi, kwa sababu tayari mkwanja ni kila beti na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz ameamua kukuwezesha.
Unajua kitu kimoja mimi wanafanya siri kwa sababu da pia hata nyumba ninayo da.
Au unaogopa kupigwa na kitu kizito?
Yaani sasa hivi sitaki watu wajue, lakini nitafanya surprise, kila mtu ataelewa kwamba hii nyumba nimenunua kwa sababu ya fedha za Diamond na H Baba za kwake kaongezea kidogo, lakini Diamond alichoniambia tafuta nyumba, mimi nikuongezee fedha kanunue. Sasa piga mahesabu, tanunua nyumba milioni 300, milioni 400 utajua wewe, ya milioni 100, milioni 20 utajua wewe, ya milioni 5, milioni 2 utajua wewe. Ila sinunui kiwanja wala sitaki kujenga, nanunua nyumba moja kwa moja. Simba kaamua, Simba kasala. Kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, H Baba nimesimama. Na siogopi mtu kwa sababu mimi ndugu yangu, mimi sinaga kesi na mtu. Uzuri wangu mimi ni mkweli, achana wale machawa. Mimi unajua mimi huwa nasikitika kumwona mtu anambia H Baba chawa, namshangaa kwanza. Mimi ndo namshangaa, namuona kama mpuuzi hana akili. Mimi ni msema kweli. Mimi nikisema kitu ndo kinatokea. Leo nimekuambia private jet ipo, nimekuambia helicopter ipo na maana. Na najua nimeviona kwa macho. Sasa aliyesema kuhusu ndege si ni mimi? Leo nakwambia vipo. Na maana gani? Achana na Chobi huyo. Chobi sasa hivi ni bosi wangu, nachukua hela kwake ninayotaka. Kwa sababu sasa hivi huku padie mwenyewe si mchezo.
Tuibia siri, umesafiri Morogoro ukaenda Mbeya.
Si ni hela tu.
Shilingi ngapi kwa siku?
Ndugu, Ndio msanii nalipwa fedha nyingi. Ndio maana hii t-shirt ukikagua wote hapa, mimi ndo nimevaa Wasafi Bet hapa. Ndio barozi pekee ambaye nasimama na Wasafi Bet kokote, sababu Diamond kaniambia Wasafi Bet ndio maisha yako na mimi ndio maisha yangu. Unaona hapa Wasafi Bet mkwanja kila beti. Unaona? Ndugu Mtanzania, fuata utaratibu. Huyu ni mzalendo mwenzetu, ni mdogo wetu, ndugu yetu, kaamua fedha ni pale pale. Ukichana mkeka wako na hela inaingia pale pale. Hamna kuchelewa. Unaona
Eti, lakini mwenzenu ambaye pia ni ambassador huwa Mwijaku anasema kwamba hii kampuni ni ya watu wa Kenya na vitu kama hivyo.
nani?
Unaweza
Yule tunamtumaga sisi aongee uongo kwa Watanzania, mshahara anakuja kuchukua huko. Yule wewe uone yeye kila ugomvi yeye yupo. Mwakinyo katoka juzi kule, anakuambia kabisa. Mwakinyo kaongea. Kilichotokea ni 1 2 3. Wote tumeona kweli kiatu kitokea vile ndio tatizo, begi lake imetokea. Mwamba anaanza kugombana sasa na Mwakinyo. Wewe ni nani unagombana kila mtu? Haya, sijui kitokea kule mashabiki wa Simba sijui anaongea kuhusu Selemani Matola. Kaishaingilia tayari. Sasa wewe kila kitu unaingilia, wewe kila kitu unaingilia, hapana. Lakini mimi ninachompendea hafanya tu hizo kazi, mshahara anapewa na Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo akahangaike kule, mshahara analipwa huku. Na ndio mtu pekee ambaye analipwa mshahara mdogo kupitia Wasafi Bet.
hadi wewe umemzidi.
Mara 5 kwenye mzunguko wake wa fedha ambao anachukua fedha nyingi sana. Kwa hiyo Wasafi Bet sasa hivi bado mwendelezo tunaendelea na show zinaendelea na bado tunaendelea kwa sababu tumekuja kupumzika Zanzibar. Na kesho tuna jambo letu na maisha mengine yanaendelea kama hivi, mambo ya boti. Mimi nimekuja na boti yangu. Nimekuja na boti yangu kidogo. Mimi nitatumia ile kule.
Ya kwako peke yako.
Mimi nitatumia ile kule. Diamond kasema, baba chagua boti. Umeona watu wanapanda kule? Wameambiwa chague boti kila mtu.
Kila mtu anachagua boti.
Hiyo ndio raha Diamond Platnumz Simba, Dangote, Platinum. Achana watu wanapiga piga kelele tu, maisha yao hayaeleweki. Unaongea ongea eti baba chawa. Chawa ni wale machawa waliosema machawa. Mimi ni kaka yake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba Wasafi Bet mkwanja kila bet. Kuwa na adabu.
Mimi nafikiri tumalize ukakae kwenye.